Bwana Yesu asifiwe. Tumezungumza kwa habari ya mfalme wa amani, na leo tupo na series nyingine kwenye message hiyo hiyo ambayo tunayo, mfalme wa amani, kipengele kidogo ambacho kinaitwa amani ya Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo. Ukisoma kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na ule mstari wa 15, Biblia inasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Nimezungumza mwanzoni kwamba mfalme wa amani ambaye ni Yesu Kristo, moja ya faida ya hiyo amani ambayo tunaipata kwa mfalme wa amani ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye amelinganishwa kwa mfano wa Melkizedeki, tulipita huko. So Biblia inazungumza ya kwamba amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo kuna amani ambayo chanzo chake ni Kristo, na hiyo amani ambayo chanzo chake ni Kristo, Biblia inazungumza kwamba iamue mioyoni mwenu. Manake amani ya Kristo inatusaidia katika kufanya maamuzi. Ndio maana Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa kuna wakati ambapo tunataka tufanye decision tofauti tofauti. Katikati ya hayo maamuzi tunahitaji amani ya Kristo. Manake amani ya Kristo ina uhitaji mkubwa sana kwenye maisha yetu katika kufanya maamuzi. Kuna maamuzi tofauti tofauti ambayo tunataka tufanye, maamuzi ya maisha yetu, maamuzi ya watoto wetu, maamuzi ya kesho zetu, maamuzi ya baadaye zetu. Biblia inasema hivi, amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Manake Kristo kuna amani ambayo ametupa. Katikati ya hiyo amani ambayo inatoka kwa Kristo, moja iamue katikati ya mioyo yetu. Manake tunapotaka kufanya maamuzi, hiyo amani ya Kristo itusaidie kufanya uchaguzi wa kitu gani tuamue na kitu gani tusiamue. Na ndio maana mtu anaweza akawa na mawazo mawili au mawazo hata 10, ajue kipi afanye au kipi asifanye. Kwa mtu ambaye yupo kwenye kipindi ambacho ana vitu vingi sana kichwani, yani ana mambo, ana machaguo ya vitu vingi sana, hajui achague kipi. Kuna season ambazo mtu anaweza kawa katikati ya misimu ya namna hiyo, ajui jambo gani afanye au lipi asifanye, au lipi aanze kulifanya sasa na lipi alifanye baadaye. So katikati ya vipindi kama hivyo, Biblia inasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maana yake amani ambayo inatoka kwa Kristo inatusaidia sisi hata kufanya maamuzi. Kuna mambo kwenye ufahamu wetu, kwenye akili zetu tunahitaji kuamua. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Ndio maana hata Yakobo amezungumza, kwa sababu ukisoma kitabu cha Yakobo utagundua Yakobo, moja ya ujumbe mkubwa aliozungumza ni nia mbili. Kwa katikati ya hizo nia mbili, ili mtu aweze kuzicontrol hizo nia mbili, hawezi akatumia ufahamu wake, akili wala mawazo. Anasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa moyo wako usipokuwa na amani ya Kristo ndani, ni ngumu kuamua. Manake utaamua vitu alafu baadaye utaanza kujutia maamuzi. Ushakutana na watu ambao wamefanya maamuzi ya vitu alafu wanayajutia yale maamuzi. Ameamua jambo fulani alafu analijutia. Amani ya Kristo haina majuto. Jambo lolote ambalo utaamua kutokana na amani ya Kristo, uwe na uhakika hakuna majuto katikati ya hicho kitu. Ndio maana nasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Maana yake Kristo Yesu aliye amani yetu, ile amani ambayo tunayo iamue. Maana yake kuna maamuzi tunataka kuyatoa, tutumie amani ya Kristo. Kuna maamuzi ambayo tunataka tuyafanye, tutumie amani ya Kristo. Kuna maamuzi ambayo wakati mwingine yameumiza vichwa vyetu, yameumiza fahamu zetu. Katikati ya hayo maamuzi ambayo mtu anayo, na kila mwanadamu unayemuona Mungu amemwekea maamuzi. Kila mwanadamu anayeishi, maamuzi maana yake uchaguzi, uchaguzi wa vitu, kipi kiwe, kipi kisiwe, kipi kifanyike muda fulani, kipi kisifanyike muda fulani. So katikati ya hayo mambo, Biblia inasema hivi, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kwa moyo wako, ndani ya moyo wako ndiko ambako Kristo anaachilia amani yake. Amani ya Kristo ikiachiliwa kwenye mioyo yetu ndio ambayo inatusaidia sisi kuweza kufanya selection ya vitu tofauti tofauti. So Mungu akusaidie sana katika kuitafakari hilo. Amen.